Kazi yake. Amini Mungu ndani ya moyo wako. Nenea your sacrifice. Nitakufikia. Yesu. Inua tu mikono yako tu juu. Maiki zote zisimwe. Nakupenda Yesu wangu. Haleluya. Nakupenda Yesu. Haleluya. Inueni tu mikono yenu tu juu. Mtaimba hizo nyimbo bila microphone. Yesu wewe Bwana, Yesu wangu, nakupenda Yesu wangu. Baba, Baba, Baba. Ewe Yesu, nakupenda mwana wa Mungu.
Tafakari tu ndani ya moyo wako, na maombi itaanza. Utafakari ndani ya moyo wako. Asha, kwa hiyo geti mlango, sitaki mtu aondoke.
Nakupenda Baba yangu, ewe Yesu, ewe Yesu, nakupenda mwana wa Mungu, Haleluya Baba, Haleluya, nakupenda, nakupenda, Yesu wangu, nakupenda Adonai.
Utafakari ndani ya moyo wako tu peke yake, na Yesu atafanya msako, hata kama walikuzuia utafunguliwa.
Ninakupenda mwana wa Mungu, katika huduma, katika kutembea, Haleluya Baba, Haleluya Baba, Haleluya Baba, Haleluya Baba, Haleluya, ninakupenda Baba yangu, Wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, sina mwingine kwa nyumba yangu, wadui na wachawi wa ndoa yangu, kwa marafiki kanisani, kutembea ni wewe Bwana, ni wewe Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu. Baba usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu. Bwana asifiwe, ninakuomba usifiwe Bwana Yesu.
Inua mikono yako tu juu. Mikono yako tu juu. Yesu angalia mahali ambapo akaingia, ndiposa akaweza kutoa uchungu ambao unapitia. Hakuna siku mwanadamu amekaa maisha mazuri, bali hukaa maisha ya kuteseka na kulia machozi pamoja na mawazo ndani mwake. Lakini Yesu wa Nazareti akatuambia kusema ya kwamba hata yale mazito unayoyapitia, utakapolitafuta kwa imani, itakutendea makuu pasipo wewe kujua. Pasipo njia pana njia ya Baba. Amini Jehova. Ni mangapi umetenda? Sadaka ngapi umepeleka kwa madhabahu kwingine? Ni sacrifice ngapi umetoa kwa madhabahu? Wengine umeambiwa mtoe zaidi ya ng'ombe. Kama ni kwa waganga mumeingia, kama ni kwa madhabahu mumeenda, lakini maisha ni yale yale. Unajiuliza, Baba, ni nani aliyeniroga? Kuna sehemu ingine maandiko ikasema, unaweza sema mchawi alikuroga, kumbe sio mchawi alikuroga. Aliwauliza Wagalatia, ni nani aliyewaroga nyinyi? Huenda kupitia kwa matamshi yako, kuna sehemu fulani ulijiroga. Kuna nafasi ya kuambia Yesu, Baba, huenda nilinena na ulimi wangu na haya mambo ikanigusa nikadhoofika. Na maandiko inasema tena katika Zaburi, vinywani mwenu kuna nguvu. Huenda ulitamka jambo na leo hii linaongoza ndani ya maisha yako. Anza tu kumuita Baba, anza tu kumuita Yesu, umwambie Baba, niko hapa, nitalia mpaka lini? Nitateseka mpaka lini? Nitakataliwa mpaka lini? Kwenye ninaenda wananisengenya, ni nani atakayenielewesha katika ndani ya maisha yako? Bwana Yesu, Bwana Yesu, ita tu Baba wa mbinguni aisikie masikio yako. Ita Baba wa Israeli asikie maombi yako. Hakuna mwingine kando na Baba, hakuna mwingine kando na Yesu. Yeye peke yake anajua shida zako. Hata mamako mzazi hawezi tambua, hata babako mzazi hawezi tambua, hata mtoto wako hawezi tambua, hata mume wako hawezi tambua, hata mke wako hawezi tambua. Ni Yesu peke yake Tambua ni Yesu Kristo peke yake anajua hayo yote. Katika jina la Yesu Kristo, kataa kila madhabahu ya giza, kataa kila roho za giza, kataa kila madhabahu inayokuminya, kataa kila madhabahu inayokuongoza. Ni nani alinena ndani ya maisha yako? Ni nani alitabiri mambo mabaya ndani mwako? Inua mikono yako juu kamwite Baba. Inua mikono yako juu kamwite Yesu. Ni nani alikuzuia maisha yako? Ni nani alizuia neema yako? Umetembea mara ngapi? Wamekwambia wewe utakuwa mtumishi. Kwani hiyo neema itafika lini? Kwani hiyo neema itafika lini? Umeambia wewe ni nabii. Kwani utatabiri siku gani? Mwambie Yesu, sitaki mchezo. Sitaki kusikia mambo ya watu. Sitaki kusikia mambo ya wanadamu. Asha, tazama kule nyuma. Wanaume mko wapi? Saili anene kule. Katika jina la Yesu. Madhabahu iliyokushika, ninaomba Jehova Adonai apatane nayo madhabahu. Hiyo roho ambayo ulirushiwa, hiyo madhabahu uliorushiwa, wakasema hakuna mahali utapenya. Hizo roho za kukataliwa. Ni nani alituma hiyo madhabahu? Ni nani alituma hizo roho? Kwenye unaenda unakataliwa, kwenye unaenda unapigwa vita. Kwani ni wewe peke yako? Ni nani alituma hiyo roho? Ni nani alituma hiyo madhabahu? Ni nani alituma hiyo spiriti? Ni nani alituma hizo nguvu? Ni nani alituma hiyo roho ya giza? Ni nani alituma hiyo madhabahu? Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hii roho ipigwe kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu ianze kung'olewa katika jina la Yesu. Hizo roho zianze kukamatwa katika jina la Yesu. Inua mikono yako kwa imani. Baba anaanza kupenya, Baba anaanza kupenya mahali walikuficha, mahali walikuweka. Hiyo madhabahu inaanza kung'olewa, hiyo madhabahu inaanza kung'olewa, hiyo madhabahu inaanza kung'olewa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ulimtuma Yeremia, Baba naye akakwambia, Baba mimi ni mtoto sana. Baba ukamwambia, ni Roho wangu ananena katika ndani ya moyo, ni Roho wangu ananena ndani ya mambo anakotuma. Baba ninanena juu ya wanako, Baba ninanena juu ya wanako. Hiyo madhabahu ianze kukamatwa, hiyo madhabahu ianze kukamatwa. Wengine waliachwa, wengine waliachwa, wengine waliachwa. Leo hii wanateseka, leo hii wanalia machozi. Mbona ni hao tu, mbona ni hao tu? Hiyo roho waliotuma ndani ya maisha yao, ndani ya maisha yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hiyo madhabahu ipigwe katika jina la Yesu. Hiyo madhabahu ipigwe katika jina la Yesu. Kila roho za kusema zinaanza kung'olewa masaa haya. Hiyo madhabahu sasa inaanza kung'olewa masaa haya. Ni nani aliyetuma hiyo roho? Mbona ni wewe peke yako? Mbona ni wewe unateseka? Hiyo madhabahu inaanza kung'olewa, hiyo madhabahu inaanza kung'olewa, inang'olewa, inang'olewa, inang'olewa katika ndani za ndoa. Hii madhabahu inaanza kusumbua katika ndani ya maisha yako. Ni nani alitabiri juu yako? Milima ya Sayuni. Baba akakwambia kwamba nenda ukatabiri kwa milima ya Sayuni. Leo hii anza kutabiri mambo ambayo Baba anahitaji ndani ya moyo wako. Huyo mtu aliyefunga maisha yako ana uwezo, ana nguvu, ana uwezo, ana nguvu, ana uwezo, ana nguvu. Radi ya damu Yesu, radi ya damu Yesu, radi, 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 radi. Piga kila madhabahu, piga kila roho, piga kila nguvu, piga hizo roho. Ni nani alituma hiyo roho? Mbona unateseka kwa ndoa? Mbona uiache kwa ndoa? Huyo mtu ni nani? Huyo mtu ni nani? Nakanyaga madhabahu yake, nakanyaga madhabahu yake, nakanyaga madhabahu yake, nakanyaga madhabahu yake, nakanyaga madhabahu yake. Roho ya kukataliwa, nakanyaga madhabahu yake, nakanyaga madhabahu yake. Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, Mungu wa Eliya, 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 Mungu wa Eliya. Baba shuka watotoni mwako, Baba shuka mahali hapa, Baba shuka mahali hapa, Baba shuka mahali hapa. Baba anza kupenya, Baba anza kupenya, penya, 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 penya ndani ya maisha yao. Kwa hiyo mizizi natuma roho, kwa hiyo mizizi natuma roho, ipenye kila kona, ipenye kila mizizi, ipenye kwa kila mizizi, penya kwa kila mizizi, penya kwa kila mizizi. Hiyo madhabahu Mighty name of Jesus. Hiyo madhabahu ipigwe, hiyo madhabahu ipigwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hizo roho zikamatwe katika jina la Yesu. Hiyo madhabahu ikamatwe katika jina la Yesu. Hiyo uchawi ukamatwe, huo uchawi ukamatwe, huo uchawi ukamatwe. Nani alikuteka? Hiyo madhabahu ikamatwe, hiyo madhabahu ikamatwe. Nani alituma hiyo roho? Wale wako na watoto waende kule nyuma katika jina la Yesu. Hiyo madhabahu ikamatwe katika jina la Yesu. Baba umenituma ndani ya maisha ni mwa kila ngome zing'olewe, kila madhabahu ing'olewe, kila miroho ing'olewe, kila madhabahu ing'olewe katika jina la Yesu. Hiyo madhabahu, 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 hizo roho zipigwe, hiyo madhabahu ipigwe katika jina la Yesu. Fire now, fire, fire now. Radi ya moto, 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 kila mahali, kila mahali, tomaradi, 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 radi la ishara, radi la ukombozi, radi la ishara, radi la ukombozi, radi la ishara, radi la ukombozi. Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Uchawi na ukanga, uchawi na ukanga, radi ya Baba, radi ya juu ya, radi ya Baba, juu ya, juu ya, juu ya, kila mahali, juu ya radi ya Baba. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Kila madhabahu waliyoweka katika ndani ya maisha yako, katika mizizi ya mwili, ile madhabahu inang'olewa ndani ya ndoa yako. Wametuma kila roho, roho ya kusumbua, roho ya kuhangaika, roho ya mateso, hiyo madhabahu inang'olewa, hiyo madhabahu inang'olewa, hiyo madhabahu inang'olewa, hiyo madhabahu inang'olewa katika jina la Yesu. Radi, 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 radi. Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu inakamata kila njia zao walioteka miaka zao, waliokutekea hiyo mateka katika jina la Yesu. Ni nani aliyetuma hiyo roho? Hiyo roho kila wakati umeambiwa juzi, sikuhitaji kwa nyumba hii, sikuhitaji kwa ndoa hii. Ni nani ametuma hiyo roho? Ni nani ametuma hiyo roho? Radi juu yao, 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 kila mamlaka juu yao, roho ya mapepo, roho ya kusema, roho ya uchawi, roho za mipango wa kando, katika jina la Yesu Kristo, ninaficha ya madhabahu, sio kupenda kwako, ninaficha ya madhabahu, ninaficha ya madhabahu, ninaficha ya madhabahu katika jina la Yesu, ninaficha ya madhabahu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Radi ya damu ya Yesu ipenye kila mahali, radi ya damu ya Yesu tena kila mishale, radi ya damu ya Yesu tena kila madhabahu, minyororo, minyororo, minyororo. Imeandikwa Isaya 45:3, kila minyororo zinakatika, kila minyororo zinakatika, kila minyororo zinakatika. Aliyefunga neema yako, hiyo minyororo inakatika, hiyo minyororo inakatika katika jina la Yesu. Hiyo minyororo inakatika. Ianze kufanya msako, msako wa Jehova, msako wa Adonai, msako wa Jehova, msako wa Adonai, msako wa Adonai, msako wa Adonai. Ipige kila roho, ipige kila madhabahu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hizo vifungo zikamatwe, minyororo na karama zake, aliyekuenda kwa wachawi kwa ajili ya karama ya uchawi, hiyo madhabahu nami ninabisha katika jina la Yesu. Hiyo roho nami ninaipiga na damu ya Baba yangu Yesu, na damu ya Yesu Kristo aliye hai. Hiyo madhabahu inang'olewa, hiyo madhabahu inang'olewa katika jina la Yesu. Hiyo madhabahu inang'olewa katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo, hiyo madhabahu inang'olewa. Ni nani alinena juu yake? Hiyo madhabahu inang'olewa. Inua mikono yako juu katika jina la Yesu. Inaweka ndani mwako connection, connection ya Adonai. Hiyo madhabahu inapigwa, aliyekukataa inatuma roho wa Baba juu ya maisha yako, aliyetabiri kukataliwa ya maisha yako leo hii inachoma hiyo madhabahu kwa jina la Yesu, inachoma hiyo madhabahu, inachoma hiyo roho, inachoma hiyo roho, hiyo yakataliwa, hiyo roho yakataliwa, hiyo roho yakataliwa. Achilia moto juu ya, achilia moto juu ya, achilia moto juu ya, achilia moto juu ya kila mahali ulipo, inatoa hiyo uchawi, inatoa hiyo mamlaka, inatoa hiyo mamlaka, inatoa hiyo mamlaka, inatoa hiyo mamlaka. Hiyo roho naitoa, hiyo roho naitoa, hiyo roho naitoa. Mipango yako inakamilika, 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 inakamilika kwa jina la Yesu, inakamilika, inakamilika, inakamilika kwa jina la Yesu, inakamilika, inakamilika, inakamilika. Hiyo madhabahu inakuachilia, inakuachilia, inakuachilia katika jina la Yesu, inakuachilia, inakuachilia, inakuachilia hiyo nguvu, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, chilia moto, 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 chuya, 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 nafuta kila madhabahu, kila network ya kuchanganyikiwa, ya kuchanganyikiwa, hiyo roho, hiyo roho inapigwa, inapigwa, inapigwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu inang'olewa, ing'olewe, ing'olewe, ing'olewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, fungua, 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 fungua ndani ya familia, vipawa za kiunabii, vipawa za kiunabii. Ni nani aliingia ndani ya familia hii? Ni nani alitangaza hawatahubiri Injili, hawatahubiri Injili, hawataita mataifa, hawatatoa unabii katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asha kule, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina Asha, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila madhabahu ing'olewe, hizo roho zing'olewe, hiyo madhabahu ing'olewe, hiyo madhabahu ing'olewe. Catch fire now, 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 fire kila mahali, tuma moto, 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 by fire, by fire, by fire, by fire, by fire, water, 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 water. Hizo roho zipigwe, pigwa katika jina la Yesu, pigwa katika jina la Yesu. Hiyo madhabahu ing'olewe, madhabahu ndani ya familia, watu waliosoma wakakosa kuinuliwa, wakatupa laana ndani ya maisha haya, ndani ya maisha haya. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto ndani mwao, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Hiyo madhabahu enda kuchomeka, enda kuchomeka, enda kuchomeka, enda kuchomeka, chomeka, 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 by fire now, by fire now, by fire now, by fire now, kila mahali, kila mahali, tuma moto, fire, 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 fire. Hiyo chomeka ndani ya familia. Wengine ni mapolisi, wengine waliinuliwa, lakini walifunga, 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 walifunga. Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, chomeka, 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 by fire now, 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 by fire now. Kila roho, kila roho, fire, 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 fire. Hiyo roho ipigwe kwa jina la Yesu. Aliyepanda madhabahu ya kiuchawi, madhabahu ya uchungu ndani ya familia hii, Ing'olewe sasa, ing'olewe sasa, ing'olewe sasa, ing'olewe sasa, ing'olewe sasa, ing'olewe sasa. Adonai Simba wa Yuda, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kila madhabahu inayozunguka ndani ya huyo mtoto, ndani ya huyo binti, hiyo madhabahu inaanza kupigwa, hiyo madhabahu inaanza kupigwa, hiyo madhabahu inaanza kupigwa. Maisha ya mateso, wewe ni mwalimu, lakini ndani ya mshahara hakuna chochote unapokea. Hiyo madhabahu ya kukataliwa, lost in the name of Jesus, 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 lost in the name of Jesus. Hiyo madhabahu inakamata kila roho ya kukataliwa, kila roho ya kukataliwa. Anapopata mzee anaona amebarikiwa, kumbe ni roho ya kuteseka. Hiyo madhabahu inayeyusha, hiyo madhabahu inayeyusha, hiyo madhabahu inayeyusha, hiyo madhabahu inayeyusha. Ipigwe na damu ya Yesu, pigwe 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 na damu ya Yesu. Fire now, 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 fire, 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 uchawi, fire, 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 kila roho, kila roho, kila madhabahu, fire, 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 fire. Hapa ndani ya shule, kila shule ambayo anafundisha, ninamwomba apate connection, angalau mshahara wa utofauti. Baba, ninaachilia roho ya mafanikio, naachilia roho ya mafanikio, ninaondoa roho ya kukataliwa, ninaondoa roho ya kukataliwa, naondoa roho ya mateso, naondoa roho ya mateso, naondoa roho ya mateso, naondoa roho ya mateso, naondoa roho ya mateso. Kwenye ameingia Baba, naweka ufunguo, Baba, naweka ufunguo, upe ufunguo, upe ufunguo, in the mighty name of Jesus.
Nakupenda Yesu, nakupenda Haleluya, nakupenda Yesu, nakupenda wa mbinguni, Yesu, Yesu, nakupenda Mwana wa Mungu, Yesu wangu, Yesu wangu, nakupenda Baba wa mbinguni, Baba, tengeneza njia zake Baba, Yesu wangu, ondoa uchungu ndani mwangu, Yesu wangu, Yesu wangu, bariki mtoto wangu Bwana, Yesu wangu, nakupenda Baba yangu, Yesu wangu, Yesu wangu, Kwa mwili wake. Mupe nguvu Bwana Yesu. Mupe nguvu kwa mishipa yake ya Baba. Ninakupenda Yesu, Yesu wangu. Mungu mpe nguvu kwa mwili wake. Yesu wangu, Yesu wangu, ondoa machungu sasa Bwana, machungu yote yatoweke, upate nguvu, hautaishiwa tena na nguvu. Yesu, Yesu, ninakupenda Baba mbinguni. Asante Yesu. Ninakupenda Baba wa mbinguni, wa Baba, Baba yangu, ushike mkono wake Baba Bwana, Baba, fungua moyo wako dada ya Baba wa mbinguni. Ninaona mateso mengi, Yesu, Yesu, machozi mengi iko kwako Yesu, wewe, Yesu, Yesu, ushike mkono wake Bwana.
Baba Yesu nifungulishe.
Leta microphone kwa huyu.
Baba Yesu usiniache nihangaike Baba yangu. Ninalia machozi ya uchungu Baba yangu usiniache. Ninaumia ndani ya roho yangu Mungu usiniache. Roho yangu inauma Baba yangu.
Asante Mtakatifu.
Mungu niokoe, nifungulishe Baba yangu.
Wewe ni msichana namba ngapi nyumbani?
Number 4.
Namba 4. Naona mwanaume amekufa mbele, ni mtu wa nani? Nani amefisha mtu?
Bado ni mimi.
Nani amefisha mtu? Naona mtu amekufa. Ni kama bwana ya mtu.
Ni mimi.
Wewe ndio umefisha mtu. Msawaka amekufa.
Yes.
Mimi sikujui. Unanijua? Wewe unaijua?
Sura tu.
Sura unaijua?
Mm.
Umetoka wapi?
Mimi ni sister yake Kilea Mama C.
Leo uko wapi? Ulikuja na nani hapa? Basi yako wapi? Wako nyuma. Naona sio mbali. Si mbali, mtu huyu amepotea. Sio kweli? Nini ilimuua?
Ni uchawi tu na magonjwa.
Wewe unaitwa nani?
Elizabeth.
Inua mkono wako juu. Watoto wake ni wangapi? Watoto wako ni wangapi?
Wawili.
Biblia inasema aliyefisha mume uwezekano upo akaoleka tena. Biblia inasema aliyefisha mke uwezekano upo akaoleka tena. Inua mikono yako juu. Na kuombea baraka. Atakaye kukupata si mtu atakaye kuwa kulialia, atafuta machozi yako, atafuta shida zako. Inua mikono yako juu. Nataka roho huyu ambaye anafanya ndani mwako aingie ndani ya moyo wako, aingie ndani ya akili yako. Hata kama ya akili yangu ni kwa msieme, lakini kiroho Kristo ananionyesha vitu. Inua mikono yako juu. Roho ambaye Kristo alinipa ingie ndani mwako. Nisaidie maji kidogo kwa hii mkono yangu. Baba, maji haya nayatakasa kwa mafuta matakatifu. Anointing ambaye Sauli walikuwa na anoint watu. In the mighty name of Jesus, receive your power and the miracles. In the mighty name of Jesus, pokea hiyo roho katika jina la Yesu. Pokea hiyo roho in the mighty name of Jesus. Roho ya utajiri atakaye kuja mbele yako ni mtu tayari ako na makari in the mighty name of Jesus. Roho ya kukataliwa, roho ya umaskini, roho ya umaskini, roho ya umaskini in the mighty name of Jesus. Mungu tuma mtu mbele yake akubalike. Kuna mtu atampata, atatamani kufanya harusi lakini ataogopa. Pokea hiyo roho in the mighty name of Jesus. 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 Pokea mara ya mwisho. In Jesus' mighty name. Wewe kuja hapa. Hebu nisalamie tu kwa hii mkono. Neema ya Yesu ikutoshe. In Jesus' mighty name. Msaka ako wapi? Wewe ni mgeni hapa ndani. Eh? Nani alikuleta hapa? Kristi.
Eh.
Kwa nini unatamani kutoroka?
Sitaki kutoroka.
Nani anataka kuacha mgeni?
Hakuna.
Kweli? Kweli kabisa. Unakataa kwa sababu Kristo yuko hapa, si ndio?
Hapana.
Inua mikono yako juu. Mama ako wapi? Mamako mzazi.
Ako nyumbani.
Na baba? Alafu ukapata nafasi ya kutoroka nyumbani.
Hapana.
Nani alitoroka? Nani alitoroka? Hakuna. Unafanya kazi gani?
Sifanyi kazi.
Haufanyi kazi. Ulikuwa unataka kufanya kazi. Kama hakuna sema tu hakuna. Ulikuwa unataka kufanya kazi gani?
Ya kushuka.
Ya kushuka, alafu shida ikatokea wapi? Msaka anaweza kupea pesa ukafungua?
Hapana.
Haiwezi kukupea, si ndio? Ni mkumu. Eh? Tunakuanga wakumu, sema tu ni mkumu.
Eh.
Kristo ndio usimseme nyumbani. Na nikiombea yeye akupee saluni inaanza na pesa ngapi?
Nilikuwa najifunza.
Wewe ni mwanafunzi tu kujifunza. Kando na hiyo hataki ufanye kazi. Kweli? Nataka tu akienda kazi akupate huko kwa mlango. Inua mikono yako juu. Anaitwa nani?
Anaitwa Vincent.
Vincent.
Tusaidie haya maji. Inua mikono yako tu juu. Baba, roho ya nyumbani, madhabahu ya mzee wake ya kukataliwa, hii roho ya uchungu, nami Bwana Yesu, kwa uwezo na mamlaka ulionipa na kanusha hiyo madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Mtoto huyu apokee neema hii. Kuna mtu atatokea kando, atamwambia njoo tusaidiane mahali, na hivyo ndivyo atakuwa amepenya katika njia ya misingi. Katika jina la Yesu Kristo. Yesu aachilie mafuta mabichi ndani mwake, hiyo madhabahu ya Yesu kote katika jina la Yesu. Nafunja kila roho zote za giza na madhabahu za giza, vifungo zote za kukamata mikono hiyo, nami nakamata hiyo madhabahu. Loose, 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 loose. Nani alifanyia operation? Nani amefanyia operation nyumbani?
Kwa familia yetu.
Mimi sijui.
Ni dada yangu
Ako wapi?
anaishi Kibera,
Ako na watoto wangapi?
ako na watoto wanne.
Na pato anataka kuongeza mwingine. Leta mkono wako. Baba, fungua roho ya Vincent mahali alipo, akamwone mke wake huruma, kila ambacho anahitaji ndani mwake, njia zifunguliwe, kwa maana wewe ni Mungu. Asante Mtakatifu, maana ni hatuna Simba wa Yuda, siku zote ni wewe Yesu. Kwa Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Dada, ulikuja na nani ambaye kuna mafi? Hebu kuja hapa kidogo. Ninyi wote ni Wakenya hapa. Na huyu? Huyu ni Mkenya. We, dada, nani anakutesa? Nani anakutesa?
Hakuna.
Nani anakutesa?
Hakuna.
Macho iko na shida gani?
Hakuna.
Macho iko na shida gani?
Haina shida.
Haina shida. Saidie maji. Wewe hauoni shida, lakini mimi naona shida. Inua mikono yako juu. Wewe ni sister yako. Ulimaliza shule ama klasi ngapi? Form 2. Alafu shida ikakuwa nini?
School fees ilikuwa ngumu kupatikana.
School fees. Babako, mamako, ulikuja Nairobi kufanya nini?
Ndio. Nilikuja na sister yangu mwingine.
Ulikuja kufanya nini?
Alisema anakuja kunipeleka shule Polytechnic lakini hakuweza.
Alitaka kupeleka wapi?
Polytechnic.
Polytechnic. Lakini hakuweza. Polytechnic inaanza na pesa ngapi?
Sijui hata.
Na sister yako mwenyewe ako wapi?
Yako huko Kimende.
Kipele?
Kimende huko hivyo Kiambu.
Kimende.
Kiambu.
Oh, Kiambu. Wewe umetoka Kiambu?
Mm.
Na nani amekuleta hapa?
Nilikuja.
Ulitoka Kiambu ukakuja huku.
Sasa kwa mara ya kwanza alikuwa anakaa na sister yangu mwenye alipata, lakini sister yangu akampeleka mbio, ndio mimi nikamchukua sasa nikakaa na yeye.
Ukakaa na yeye. Umetoka Kiambu na yeye. Wewe unatoka Thika. Leo umetoka Thika. Fare ulitumia pesa ngapi? 400. Ukitoka unitafute nikupe 1000 iwarudishe. Inua mikono yako juu. Bwana Yesu, wewe ni Mungu uishi. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Sifa na utukufu Baba zikakurudie katika jina la Yesu Kristo. Mtoto yako huru in the mighty name of Jesus. Neema yako ishuke ndani ya maisha haya in the mighty name of Jesus. Asante Bwana Yesu, kwa maana wewe ni Mungu. Fungua njia hizi. Mtoto huyu wanaume wasimwone mapema. Nafunika uso wa wanaume kwake. Yeyote atakayemuona apige kona na aende. Apige tu kona na aende, nafunga macho za wanaume kwa mtoto huyu. In Jesus mighty name. Asante. Kucha. Bwana Yesu, wewe ni Mungu. Jinsi amekaa na mtoto huyu, mtetee, mpiganie, kwa maana wewe ni Mungu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Baba, unawajua vyote tunapitia, unajua machozi yao unayaona, futa na wabarikiwe. Jesus mighty name.
Mnasikia? Mtu akiwa amelala chini, msikubalinge mtu alale chini. Alale venye huyo amelala hivi. Anafunga kila kitu. Pasa asipokuwa kiroho, hakuna kitu chochote atafanya. Napenda Yesu. Haleluya. Na washirika, naomba mniombee sana. Mimi mwenyewe naomba, lakini najiona niko kwa jeneza ya white kama hii pulpit venye zinakaa. Naomba, lakini hilo jeneza linanionekania na ni mimi mwenyewe niko ndani. Pia mimi mniweke kwa maombi sana. Haleluya. Nakupenda Yesu. Ninakupenda kule mbinguni. Baba, Yesu wangu, wa ajabu Bwana wangu, Yesu, Yesu wangu, wewe ni Mungu wa ajabu, ya Baba, Yesu wangu, wewe ni Adonai wangu, ya Baba, Yesu wangu, nakupenda Baba wa mbinguni.
I set you free in Jesus' mighty name. Asante. Hiyo neema ukae naye ndani mwako katika jina la Yesu na ufunguliwe in Jesus' mighty name. Ufunguliwe uwe huru katika jina la Yesu. Nguvu kuishiwa kwa miguu hizi, pokea nguvu mpya katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya katika jina la Yesu. Majini ya wakanga, devil uchawi, ushirikina, upikwe na radi ya damu ya Yesu. Upikwe na radi ya damu ya Yesu. Pikwa na radi ya damu ya Yesu. Pikwa na radi ya damu ya Yesu. Kila ushirikina wa ndani ya familia, pigwa. Out! Out! In the name of Jesus. Out! In the name of Jesus. Out! In the name of Jesus. Mchawi huyu anayefuka nyoka ndani ya boma, ndani ya familia. Loose! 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 In the name of Jesus. Loose! In the name of Jesus. Hebu Alex saidia hapa hiyo mkono afungue. In the mighty name of Jesus, I set you free in Jesus' mighty name.
Hallelujah. Nakupenda.
Nataka unawe hii maji. Hapa ninaosha
Kila network zote na roho yote ya mikosi wanaomwenda kwa uchawi. Ni nani huyu anakwenda kwa wachawi? Nani anakwenda kwa uchawi?
Sijamjua.
Uko na mke?
Bado hatujaoana.
Eh?
Bado hatujaoana.
Ako wapi?
Kwa hapa.
Ako hapa. Kuja hapa, hamjaoana. Kuja. Kuja. Ni nani? Wewe. Ni nani ako wapi? Ako wapi ndugu yangu? Lina. Lina ndio nani? Lina, Lina, Lina leo umetambulika. Lina ndio nani? Oh. Lina, ni wewe? Aya. Nataka mnawe mikono yote. Na utamuoa. Kabisa. Nyumbani kwao ni wapi? Lina kwao ni wapi?
Bungoma.
Bungoma. Ndugu wewe nyumbani wapi?
Vihiga.
Vihiga. Unamuoa lini?
Huu mwaka.
Huu mwaka. Mwezi gani? Umeona, unajua nimeosha hii mikono naona uchawi. Nani amekuchawi? Ni nani amekuchawi? Kuna msichana ako kando tu. Mnaongea na yeye, si ndio?
Hmm?
Kuna msichana ako kando, yani mnaongea na yeye.
Kuna mwenye tulikuwa na yeye.
Msichana.
Ah.
Mumama.
Mm.
Wacha nikuibie siri. Mara watoto wakapa. Watoto wakapa siongei. Sawa? Wewe ukiwa miaka hii, for example uko na 20 na umepatana na mtu for example ako na 60. Yeye hana shida, ni furaha kwake. Shida ni wewe. Ukitembea na mtoto pia unakuwa, ukitembea na pastor, ukitembea na nabii, tembea na msosio, umenikamata. Ukitembea na mzee. Haya, sasa mko na haraka ya kurudi nyumbani. Saa hii tu venye mnaenda tumalize hapa basi. Tutaomba nyinyi watu watatu. Kuna siri Mungu ananionyesha, lakini sitaki kuweka kwa mtama wengi. Yaani nisimweke kwa watu wengi, sawa sawa. Kuna mtu ako nyuma yako, lakini huyu mtu anatumia dawa. Msichana anatumia dawa na hauwezi ukamsahau. Huwezi ukamsahau huyo mtu. But wewe mwenyewe unatamani kumtoka, lakini yeye anakuinda na uchawi. Unaona alikuacha ukampeleka, akakupeleka polisi. Ukalala wewe huko.
Na nikalipa 600,000.
Ukalipa ile siku ulisana yeye. Huyo ni shetani. Kuja hapa. Kuja hapa sasa. Shika hiyo mikono. Hata mkienda mkiachana mtatafutana tena. Haya, hii mkono leta hapa sister. Ndiko nilinawisha hii mkono yangu kidogo. Nafanya maagano ingine ya ajabu sana my brother. Ukimwacha huyu utamuota tu. Huyu akikuacha atakuotanga tu. Mnakubaliana tufanye hivyo? Eh? Na wewe usiuhame. Mnavurutana kuhama. Wewe uende kwa kina msichana ama msichana akuje upande wako. Na wewe kwenye huko ndio msichana wako. Si ndio? Toka huko. Usitoke tu huko ndugu yangu. Msichana anakuenda kwa uchawi. Na wewe ni mtoto mdogo sana. Uko na miaka ngapi? 20? 29 unanifuata mimi mara ngapi? Mimi niko na 34. Unanifuata mara ngapi? Mara saba. Wewe namna gani bwana? Mara tatu. Wewe ni rika ya Anthony tu. Wewe ni rika ya Anthony. Bwana Yesu Kristo li hai. Huyu msichana anaitwa nani? Dibora. Sipora. Na ni mkubwa kwako. Huyu mtu anakamata pesa yako. Mmeshikana vidole kama mmeshika sijui nini. Bwana Yesu.
Nimewaombea. Sunday mlikuwa hapa. Na si nyinyi mlitaka niwaombee muende msae na mkae pamoja. Hata saaje? Ndugu, kusaa ni karama. Mungu akufungulishe ufahamu ndani mwako. Wewe simama nyuma ya Benjamin. Nafuta kila nguvu zote za wakanga na majini na madawa. In the mighty name of Jesus. Loose. In the name of Jesus. Loose. Dibora, na kukemea wewe ni mumama unatafuta nini kwa kijana ukikula pesa yake na kupika na rati ya magonjwa.
Pika barati. Pika rati ya moto. Pika rati ya moto. Pika rati ya moto. Dibora wewe, na kukanusha, na kukanusha, na kukanusha. Hauna uwezo, hauna mamlaka juu ya huyu kijana, hauna uwezo wala mamlaka hiyo. Madawa yako inakufa, madawa inakufa, madawa inakufa, madawa inakufa, madawa inakufa, madawa inakufa, madawa inakufa. In the name of Jesus.
Inua mkono wako juu. Roho ya kukata tamaa mapema. Usikate tamaa mapema. Msichana huyo mama amekupa vitisho mpaka unafika mahali unataka kukata tamaa.
Loose, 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 loose. Hiyo roho, loose, loose, loose. In the name of Jesus.
Mungu abariki nyumba yenu. In the mighty name of Jesus. Asante Mtakatifu. Mtakaa kwa amani. Yesu awabariki. Utukufu na heshima Bwana. Utukufu na heshima Yesu. Utukufu na heshima Yesu. Utukufu na heshima Baba. Utukufu na heshima Yesu. Utukufu na heshima Baba. Utukufu na heshima Utukufu na heshima Baba. Utukufu na heshima Bwana.
Asante.